Haya, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, assalamu alaikum kwa wale ndugu zangu Waislamu, kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nyingine, mara nyingine tena nakuletea nyumba hii hapa. Nyumba hii hapa inaletwa na dalali wako, Dalali Hakweya Hakweya, dalali wako Hakweya Hakweya, nakuletea nyumba hii hapa, nyumba yenye vyumba vinne vya kulala, dining room, sitting room. Nyumba kali kabisa hii hapa kama unavyoona mda wangu. Nakuletea nyumba hii hapa kwa thamani ya shilingi milioni 65 pesa za Tanzania. Nakuletea huku ni mazingira ya uani kama unavyoona. Nyumba yenyewe ndio hii hapa hii. Bei shilingi milioni 65 pesa za Tanzania. Nyumba kali kabisa, nyumba yenye vyumba vinne vya kulala, dining room, sitting room. Nyumba ina frame nne, milango miwili ya biashara, ina milango minne ya biashara. Nyumba nzuri kabisa mda wangu hii hapa. Hii nyumba ni nzuri mda wangu, sio nyumba ya kukosa. Ina milango miwili ya biashara, mlango wa kwanza, wa pili. Ina vyumba vinne vya kulala, ina dining room, ina sitting room. Nyumba ipo katika mazingira mazuri kabisa. Hii sio ya kukosa mda wangu. Unaiachaje kimfano nyumba hapa? Inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi. Yes, nyumba hapa, nyumba ya kisasa kabisa mda wangu. Hii sio ya kukosa kama unavyoiona, inaletwa kwako na dalali wako Dalali Hakweya Hakweya. Kwa wale ndugu zangu Waislamu, tuko ndani ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani, tuko katika somu, na wale ndugu zangu wa Kristo tupo kwa rezma, tupo kwa rezma. Nyumba hii inaletwa kwako na dalali wako daktari Dalali Hakweya Hakweya, nakuletea nyumba hii hapa, ni mazingira ya nje, baadaye tunaingia ndani. Sasa twenzetu ndani moja kwa moja ukapate kuiona hii nyumba kama unavyoiona, kwa thamani ya shilingi milioni 65 tu pesa za Tanzania. Twenzetu ndani. Aya, hapa sasa nimeshaingia ndani kama unavyoona mda wangu. Dalali wako Hakweya Hakweya, nimeshaingia ndani sasa katika jumba letu. Hili ni bonge la jumba. Hii space hapo unapanga gari zako zisizopungua gari zako nne, huku unapanga gari zako nne. Space kubwa unaweza kupanga gari nane ndani ya nyumba. Tayari sehemu za kupandia maua zimeshatengenezwa tayari kama unavyoona, sehemu za garden na maua mengine tayari hapo kama unavyoona. Nyumba yetu ni nzuri, nyumba ni kubwa kabisa kama unavyoona. Paving block tayari zimeshapangwa chini ardhi. Eneo letu lenye fremu mbili ni hapo. Tanki la maji kama unavyoona, nyumba ina maji kabisa. Hii hapa ni fremu vile vile, ila imewekwa kwa matumizi kwa ajili ya mtu ambaye anaishi hapa ndani. Kwa kule kuna milango miwili ni kwa ajili ya mtu ambaye labda unaweza ukampangisha, na fremu hii hapa ambayo mlango wako umewekwa kwa huku inaweza ukawekwa kwa ajili ya mtu ambaye anaishi hapa ndani. Kwa hiyo ukakata geti pale ukaweka, maisha mengine yakawa yanaendelea. Nyumba yetu hii hapa safi kabisa, nyumba ni nzuri, yani eneo kubwa, eneo lake ni square mita zisizopungua square mita 650. Eneo lake ni squatter area, lina ukubwa wa square mita 650. Nyumba ni kubwa kabisa kama unavyoona kote kule, eneo lote ile kama unavyoona mda wangu, kwa thamani ya shilingi milioni 65 tu pesa za Tanzania. Nyumba hii hapa. Hii ni sehemu ya garden, unapanda garden zako safi kabisa, zinakaa humu unavyoona. Hichi kioo hapa kama unavyoona, hii ni trafu hichi kioo. Lazima mteja nikwambie kweli, watoto wakati wanarusha mpira ukaja ukagonga hapa katika kioo, kwa ni kubadilisha kioo tu kama unavyoona. Nikisimama hapa na kupeleka kule, huku ni sehemu ambayo unaweza ukafunga bomba za kuanikia nguo moja kwa moja kama unavyoona, kwa thamani ya shilingi milioni 65 pesa za Tanzania. Nyumba ni kubwa, nyumba ina parking kubwa kabisa, eneo lake square mita 600, eneo lake ni squatter area. Tunazunguka nyumba baadaye kisha tunaingia zetu ndani. Nyumba hii hapa mda wangu, sio nyumba ya kuacha kama unavyoiona, inaletwa kwako na daktari Dalali Hakweya Hakweya, Dr. Dalali Hakweya Hakweya. Nyumba hii hapa kama unavyoona mda wangu. Nimetokea kule mwisho moja kwa moja nimekuja mpaka huku na sasa hivi naelekea kule, kisha baadaye tutaingia zetu ndani. Nyumba iko mtaani kabisa, mtaa ambao unapita daladala, mtaa ambao unapita daladala, gari za abiria zinazoelekea Mbagala. Nyumba inapatikana Chamazi Dovya, ndipo ilipo nyumba hii kama unavyoona. Hichi ni choo chetu cha nje, choo chetu cha nje hichi hapa hichi kama unavyoona, choo chetu cha nje, space kubwa kama unavyoona. Nyumba ndio yapo hiyo kama unavyoona, tutaingia ndani kavyoiona. Kumbuka kwamba service charge ni shilingi 30,000 kuonana na daktari Dalali Hakweya Hakweya. Service charge ni shilingi 30,000 kuonana na mimi kuja kukagua nyumba. Kumbuka utakaponunua nyumba Bei mtakao kubaliana na mwenye mali utatoa 5% kwa ajili ya DALALI HAKWEA HAKWEA. Wewe mnunuzi utatoa 5% kumkabidhi DALALI HAKWEA HAKWEA. Kuonana na mimi service charge ni TSh 30,000 pesa za Tanzania. Nyumba inapatikana wapi? Ni jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata Chamazi. Sim tanki letu ni hili hapa. Usije ukasema lile kule ndo la kwetu, hapana, la kwetu ni hili hapa lenye lita 2000. Sasa twenze tu ndani. Hapa nimeshaingia jikoni. Hapa ni jikoni kama unavyoona. Jiko safi kabisa, jiko ni kubwa. DALALI HAKWEA HAKWEA, daktari DALALI HAKWEA HAKWEA nakuletea nyumba hii hapa. Nimeingilia mlango wa uani, nimekutana na jiko moja safi kabisa. Nikisimama hapa naelekea kule kuna sitting room na dining room. Nyumba safi, nyumba imetulia muda wangu. Hapa ni dining kama unavyoona, dining safi kabisa hii hapa. Dining nzuri muda wangu kama unavyoona. Hapa ni dining. Dining hapa. Nikisimama hapa dining kule kuna sitting room ambayo inanionyesha. Sitting room kubwa kabisa na ni nzuri kama unavyoona muda wangu, mataa vizuri kabisa. Nyumba hiyo hapo hiyo. Hii nyumba kwa wastani ni nzuri, kama pesa labda huna tu, mteja wangu ndo utaiacha, lakini nikizungumzia nyumba nzuri hii bana ni nyumba nzuri kabisa, ni mwenyewe amejenga kwa ajili ya kuishi, na hata kama anauza anauza kwa shida zake binafsi. Hii hapa nyumba kali kabisa. Nimetoka dining, nimetoka sitting room, nikisimama hapa ni kwenye corridor. Nimeshatoka jikoni. Hapa tuna choo chetu cha public hichi hapa. Choo chetu cha public kama unavyoona, choo ni kizuri kabisa. Choo chetu cha public muda wangu kama unavyoona, choo chetu cha public. Nikitoka choo cha public nikisimama hapa kuna chumba cha kwanza hichi hapa. Nitashindwa kuingia kwenye vyumba kwa sababu kuna watu wamelala, kuna watu wameishi, wanaishi ndani. Chumba cha kwanza. Nikisimama hapa kuna chumba cha pili hichi hapa kama kinavyoonekana, chumba chetu cha pili ambacho chumba ina vyumba vinne nyumba hiyo. Ukiachana na chumba cha pili unakuja hapa kuna chumba chetu. Nikisimama kwenye korido hii hapa hii inaonekana, ina maana kuna mlango na mlango, ina maana ni chumba kimoja, chumba kingine hichi hapa, jumla vyumba vinne. Hichi naweza nikakiingia kidogo nikachungulia, japo mwenyewe hayupo. Haya ndo mazingira yetu kama unavyoona. Mazingira ni mazuri, mazingira safi kabisa. Nyumba ina vyumba vyake ni vikubwa. Kwa jumla vyumba, hii nyumba ina vyumba vinne. Chumba hichi hapa, hichi chumba kinginecho kama unavyoona muda wangu kimefungwa. Kwa hiyo kwa wastani nyumba ina vyumba vinne vya kulala, dining room, sitting room. So nyumba ya kuacha muda wangu. Nyumba kali kabisa hii hapa. Unangoja nini? Kazi ni kwako. Njoo pambanie nyumba muda wangu kama unavyoona. One love, nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki wadau wangu.